Unajua jana ilikuwa tarehe mosi
Mhm.
Oktoba, na jana kulikuwa KWS ilikuwa imeweka rates mpya katika kuingia katika mbuga za wanyama na mambo kama yale.
Mhm.
Lakini sasa Kenya Tourism Federation walielekea mahakamani wakasema notisi ambao walikuwa wametoa ilikuwa ni muda mchache sana, yani 48 hours.
Mm.
Maanake walitoa ilani tarehe 29.
Mm.
Sasa mahakama imekubali kwamba hiyo kesi hizo rates mpya zisitozwe watu kwa sababu Kenya Tourism Federation wana reason hivi, Gidi.
Mm.
Wewe umebook wageni wako, labda umewaambia kwamba rates mpaka Januari, mtu huwaga anakaribisha labda wageni, umepata wageni kutoka Ulaya, unawaambia rates za kuingia labda park ni hivi na vile, lakini in 2 days time unapata kwamba imebadilisha.
Mm. Mm.
Kwa hivyo nilikuwa nasoma hiyo habari, wanasema kwamba wangekuwa affected sana wao kama wafanyabiashara, kwa sababu wale clients wao walikuwa kupatia mtu 2 days notice inamaanisha kwamba hata watalii wengine wange make cancellation zao kwa sababu ilikuwa ni short notice. Kwa hivyo mahakama imewapatia muda zaidi waweze kuzungumza nao.
Mm.
Wamesema wakataa hizo rates mpya, lakini zianze Januari kwa sababu hiyo inapatia wateja wao nafasi ya kuweza kuwa prepare na pia kuwatayarisha ili kusikuwe na malumbano, kwa sababu unajua unaweza fanya cancellation ya mgeni akakupeleka hata mahakamani kwa sababu ya ada ambazo zimetozwa pale.
Mm.
Kwa hivyo nasema ni habari njema kwamba wameweza kuwafikiana kwamba hizo rates labda zitafanywa Januari, lakini hiyo kesi itasikizwa Novemba 11. Kwa hivyo pia kuna muda wa kuweza kufanya marekebisho pale.
Hiyo ndio story.
Hiyo ni story. Kwani
Bwana Mlee.
Gidi, hiyo si story?
Hiyo ni habari, na naomba tafadhali wachia Tina Masika kazi yake.
Eh, eh.
Wachia Tina Masika kazi yake. Hiyo ni kazi ya Tina kutupatia habari.
Kwa hivyo wewe apenda habari za mtu hapa.
Mimi nataka utupatie story. Stories vile story.
Eh, eh,
Na wiko nangojea story. Kama hii story fulani hapa jamaa amenipatia hapa.
ehe,
Na ananiambia tafadhali Gidi, ongea na landlords eh?
ehe,
Kabla waje eti wanataka kuongeza rent, wawe na sababu tosha, sababu mwafaka ya kuongeza rent.
yes, ehe, yes,
Unajua hata katika sheria zetu we ufai tu kuamka tu siku moja unaongezea mtu rent.
mm, no,
Kuna mambo ya consumer protection na mambo kama hayo. Kwa hivyo unakuwa na sababu.
yes, mm,
Sasa hiyo anasema ati juzi landlord wake amemwongezea rent, na unajua ameishi pale kwa zaidi ya miaka 10 pale.
mm, yes, ehe,
Ndiyo kumekuwa na hapo awali wameongeza rent na hapa hapo awali ameongezewa, lakini juzi sababu ambao huyu landlord anatoa ilimshangaza sana, kwa sababu aliuliza landlord, jamani, umeongeza tu rent juzi juzi, miaka kama moja iliyopita, na nikakubali na
landlord.